Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha kuendelea kusikiliza mafundisho yetu. Tunamshukuru Mungu kwa sapoti yako. Neno la Mungu linaendelea kuenea na kuzidi katika maisha ya watu. Leo hii tuna somo ambalo tunajifunza, lakini pia linakuhitaji uombe. Inaitwa kushughulika na madhabahu za familia. Kushughulika na madhabahu za familia. Unajua, wakati wote ambapo Mungu anapotaka kuleta badiliko eneo lolote lile, katika familia, katika jamii, katika nchi au sehemu yoyote ile, Mungu kwanza huwa anatafuta mtu. Anasema namtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Namtafuta mtu atakayelitengeneza boma. Na siku ya leo Mungu amekuchagua wewe. Kupitia mafundisho haya utajifunza namna gani utaweza kuombea familia yako, namna gani utaweza kusimama kama mtu ambaye atakuwa sababu ya ukombozi wa familia, ukombozi wa jamii au ukombozi wa sehemu husika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6, tutaanza mstari ule wa 11. Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 11, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanaume Gideon aliyekuwa akipepeta ngano ya shinikizo ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Anasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kututoa Misri, na sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani? Bwana akamwambia akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwamuru akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa namna gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wana wa Israeli wamemkosea Mungu, na safari hii Mungu amewaweka chini ya utumwa wa taifa linaloitwa Wamidian. Na hao Wamidian walikuwa wakiwatesa, walikuwa wakiwatumikisha kiasi kwamba chakula chote walichovuna wa Israeli, Wamidian walienda wakichukua hicho chakula, na mateso mengineyo walikuwa wakichukua wanyama wao, wakichukua watoto wao na kuwafanya kuwa watumwa. Sasa Waisraeli wakawa wanaishi kwa hofu, wakawa wanaishi kwa shinikizo, na mmoja wapo hapa mtu anaitwa Gideon alikuwa akipepeta akitengeneza ngano chini ya shinikizo. Alikuwa katika pango amejificha kwa sababu ya kuwaogopa Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya huu utumwa kuendelea kwa muda mrefu, Waisraeli wanamlilia Mungu na Mungu anatuma ujumbe wake. Anamtuma malaika na huyu malaika anakutana na Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba wakati wote ambapo Mungu anataka kufanya jambo fulani, kwanza huwa anatafuta mtu. Kwa amempata mtu hapa anaitwa Gideon. Anakutana na Gideon na anamwambia Gideon shujaa. Anamuita shujaa. Gideon anakasirika, anasema mimi ni shujaa kivipi? Ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona yametupata mambo haya? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, kwa nini tunaishi maisha haya ambayo tunaishi? Kwa nini tuko katika hali hii ambayo tuliopo? Na Mungu anamwambia, mimi nakutuma wewe uende ukawaokoe wa Israeli katika mkono wa Midiani. Na kutuma wewe. Sikiliza, hii ni nchi anaiongelea, ni taifa, ni watu wengi, lakini Mungu anamtuma mtu mmoja. Siku zote Mungu anamtumia mtu mmoja. Hata wewe kusikia hili neno sio bahati mbaya. Hata wewe kusikia haya mambo unayosikia ni kwa sababu Mungu anataka kupitia wewe familia yako ipone, kupitia wewe familia yako ikombolewe, kupitia wewe mji wako, mtaa wako, sehemu ambayo inayokuzunguka ipone. Na itaponaje? Ni kwa sababu Mungu amekuchagua na yeye ndiye anayekutuma. Kwa uwezo wake utafanya yale ambayo anayokuambia. Kwa Mungu anaongea na Gideon, anamwambia nakutuma ukawaokoe wa Israeli.
Gideon anasema nitawaokoaje wa Israeli wakati sisi ndio jamaa masikini kuliko watu wote? Inawezekana hata wewe unajiuliza, mimi niliye mdogo kuliko watu wote, mimi hata ambaye silijui neno la Mungu vizuri, nitakuwaje msaada kwa familia yangu? Mimi ambaye hata sijui kuomba kwa muda mrefu, nitawezaje kuokoa familia zangu na madhabahu za kichawi, madhabahu za masikini, madhabahu za magonjwa, madhabahu za shida na mateso mbalimbali? Lakini Mungu anakutuma wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama katika nafasi yako ukamwamini Mungu, inawezekana kufanya jambo kwa habari ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaendelea katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Neno la Mungu linasema yule malaika wa Bwana anamwambia, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Unaona, anamwambia nitakuwa pamoja nawe, utawapiga hao Wamidiani kama mtu mmoja. Ni taifa, lakini kwa sababu mimi niko pamoja nawe, utawapiga wote kana kwamba unapigana na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gideon akasema, tazama, kama nimepata kibali mbele yako, basi unionyeshe ishara na ya kwamba wewe ndiwe unayesema nami. Ukisoma mistari ya chini hapo, Gideon anamjaribu Mungu, anamletea sadaka, na Mungu anaichukua yule malaika wa Bwana anachukua ile fimbo ananyosha kwenye ile sadaka, na moto unashuka unaiteketeza ile sadaka, na hiyo inakuwa ni ishara ya kwamba Mungu ndiye anayeongea na Gideon. Baada ya hapo, Gideon anaamua kumjengea Mungu madhabahu. Anaamua kumjengea Mungu madhabahu kwa sababu amekutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ule mstari wa 22, Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anamtuma Gideon kuwaokoa wa Israeli. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kama unataka familia yako ibadilike, labda kuna vitu vinaendelea, labda kuna umaskini uliokithiri katika familia yenu, hakuna hata mmoja aliye na tofauti. Labda kuna magonjwa ambayo yanatembea kizazi hata kizazi katika familia yenu. Kuna mambo ya uchawi na ushirikina isivyo kawaida. Labda unatoka katika familia ambayo inaamini sana mambo ya uganga, inaamini sana mambo ya giza, inaamini sana mambo ya uchawi, na unataka kuleta badiliko katika hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Labda unatoka katika familia ambayo umasikini umekithiri, familia ambayo ina laana na mikosi na mambo mengineyo. Namna gani unaweza kutoka? Tunajifunza hapa kwa Gideon, kwa sababu malaika wa Bwana alimwelekeza kabisa ni nini anatakiwa afanye ili aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Kumbuka, mambo hayatokei kwa bahati, mambo hayatokei tu. Ukiona kuna utajiri katika familia fulani, ni kwa sababu kuna namna familia hiyo iliunganika na Mungu wa kweli, iliunganika na miungu au Mungu wa kweli kusababisha baraka. Kwa mfano Ibrahim, ukoo wa Ibrahim umebarikiwa ni kwa sababu Ibrahim alianzisha jambo na Mungu, na lile jambo aliloanzisha na Mungu likaleta baraka katika ukoo wake wote, katika familia yake yote, katika uzao wake wote. Sasa jambo lolote unaloliona katika familia, labda kuna ugonjwa fulani unatembea katika familia, au kuna maradhi fulani, kuna umaskini fulani, au ushirikina fulani unatembea katika familia, unatakiwa uelewe ya kwamba huo ushirikina ulianzishwa na mtu. Kuna mtu alisimama, alialika miungu, alijenga madhabahu, aliingia katika makubaliano na hayo mambo. Alipoyakubali katika maisha yake, ndipo yakasababisha hayo yanayoonekana. Sasa kuna mambo ya kufanya ambayo hata malaika wa Bwana alimwambia Gideon mambo fulani anatakiwa afanye.